Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo la kimungu, na leo naenda kuangalia namna tatu za kugundua kama ndoto ni ya Mungu au la. Maisha yako ya hapa duniani, kumbuka Mungu huwa anawasiliana na sisi kupitia ndoto. Njia pekee ambayo Mungu ameichagua ni kupitia maono, ndoto, lakini pia na usingizi wa usiku ukiwa umelala. Nataka nikusomee hili jambo moja kutoka Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 mpaka 16, ili kwanza uone jinsi Mungu anavyowasiliana na wewe. Baada ya hapo, tutaangalia namna tatu za kugundua kama ndoto ni ya Mungu au la. Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 hadi 16. Nasoma kwa jina Yesu Kristo. Nawe kwani kumnungunikia kwa vile asivyotoa hesabu ya mambo yake yote? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito huajilia watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu huwa anakuja unapokuwa umelala kwenye maono ama kwenye ndoto. Sasa leo nataka nikuoneshe utawezaje ugundue kwamba hii ni ndoto ya Mungu au ni hisia tu zilikuwa zinakutawala. Kumbuka, unaweza wote unakunywa chai, let's say sebuleni, kumbe unakumbuka kile kitu ulichofanya jana usiku kabla ya kulala. Kwa hiyo kumbe pia ubongo huwa una nguvu ya kuweza kuretrieve, kurudia taarifa ya kitu ambacho kilitokea. Lakini ukiona ulikuwa unatengeneza picha ya vitu muda mwingine ambavyo sio kitu ambacho umekizoea, labda kitu cha jana. Hapana, ni kitu ambacho muda mwingine ni kijacho au kilichotokea au kilichopita, lakini kina connection na baadhi ya vitu ambavyo ni very sensitive vya kimungu. Hapo jua Mungu anataka upate taarifa fulani. Nataka nikusomee hapa, ukisoma Hesabu sura ya 12, Hesabu sura ya 12, Hesabu sura ya 12, nataka nikuoneshe hapa kitu. Ukisoma Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 utaona jambo hapa. Anakuambiaje kwamba? Anakuambia hivi kwamba kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa Mungu anasema katika maono, lakini pia anasema katika ndoto. Na ndio maana ukisoma hapa Matendo ya Mitume sura ya 2, nataka nikuoneshe kitu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 16 na 17 anakwambia hivi kwamba lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataota maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hichi ni kitu ambacho si cha kushangaza kwamba sasa tupo kwenye dunia ambayo kila taarifa unayohitaji kutoka kwa Mungu utakuwa unaiona kwenye maono, utakuwa unaiona kwenye ndoto. Kwa sio jambo la ajabu, ni kitu ambacho sasa ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Sasa baada ya hapo, nataka nikuoneshe ni mambo gani au namna tatu utagunduaje kwamba hii ni ndoto ya Mungu. Kwanza kabisa, huja na ishara zisizo za kawaida. It comes with a supernatural sign. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano tusome hapa Yohana, nataka nikusomee hapa Yohana sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 14. Yohana sura ya 6 mstari wa 13 mpaka 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 Vipande vya mikate vitano vya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Unaona, kwa hiyo kumbe ishara zitaonekana. Ukisoma Yeremia, nataka nikuoneshe kitu pia hapa. Ukisoma Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 kwamba anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kumbe kuna mambo huyajui, Mungu atakuwa anayadhihirisha katika ndoto. Ndio maana ukisoma pia Yohana sura ya 6 mstari wa 26 anakwambiaje? Yohana sura ya 6 mstari wa 26 anasema hivi kwamba Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambiani, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hiyo waliona ishara. Kwa hiyo ishara zinaonesha kwamba ni mambo ya ajabu ambayo yataweza kukuswaga na wewe mwenyewe uanze kufanya jambo. Ukisoma pia Habakuki, nataka nikuoneshe jambo hapa. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1, kuna jambo utaona anakwambiaje? Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa kumbe inawezekana kwenye kulalamika Mungu ameshajibu, amejibu kwa ndoto, amejibu kwa picha, amejibu kwa maono. Sasa wewe huelewi. Unachotakiwa wewe ni kujifunza na kumtafuta Mungu, ujue namna ya kutafsiri ndoto, lakini pia kujifunza kusoma ishara, kusoma lugha za picha na kuweza kuconnect na hali ya maisha yako yanayoendelea ili uweze kujua ndoto ina maana gani. Lakini mbili, ni mwendelezo wa mazungumzo yanayoendelea. What prayer and what things that was been listened to reflecting or on the future. Kwa kumbe ndoto huwa ni mwendelezo wa matokeo ya zile sala zako, vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye maisha yako, lakini pia na vitu vijavyo. Kwa ukiweza kugundua hayo, ukisoma mambo yanayoendelea kwenye maisha yako, mipango ya maisha yako, lakini na nini ambacho ulikuwa unakiwaza zaidi kwenye hatima ya maisha yako ya mbeleni, hapo ndipo utaweza kujua hii sauti kweli ni ya Mungu au hii sauti ni sauti yangu kulingana na mawazo fulani. Ndio maana ukifuatilia vizuri kipindi kile na Nebukadneza akiwa anajiwazia tu, hana lile wala lile, akiwa anawaza juu ya mambo yatakayotokea mbeleni kwenye kitabu cha Daniel. Baadaye Mungu alipolala akamwotesha ndoto juu ya sanamu kubwa yenye kichwa cha dhahabu, miguu iliyochanganyika udongo na nini, na akiwa na maana gani? Ndoto ilikuja baada ya reflection ya mipango. Kwa hiyo sisi tukiwa kwenye mipango, kwenye mawazo, kwenye ndoto, kwenye interaction na watu, Mungu anakuja kutupa majibu ya yale mambo ambayo tulikuwa tunawaza, mambo tuliyokuwa tunamuomba, mambo tuliyokuwa tunajiwazia sisi. Anakuja kutupa majibu kupitia ndoto au kupitia maono. Lakini tatu, ndio maana hujulisha hekima ya Mungu. Inajulisha lakini inajumuisha hekima ya Mungu. Ukiona ndoto inajumuisha hekima ya Mungu, jua hiyo ni ndoto kweli inatoka kwa Mungu, lakini sio hisia zako au sio majinamizi. Mfano, angalia nature ya ujumbe. Kwa mfano, ukiota ndani ya ndoto, unaona ni ndani ya ndoto, unaona ina maana ukiota vitu ambavyo labda umekifanya kama ni muda sio mrefu, ukaja ukakifikiria, ubongo bado ukiwa unakumbuka, ukalala hapo hapo, baadaye ukakiangalia situation ile ile tu, picha ya kile kitu ulichokuwa unafanya. Inawezekana hiyo isiwe ni ndoto, isiwe ni hisia zako tu za mawazo, lakini ikifikia hatua sasa yale mambo uliokuja kuyaona yana reflect ujumbe wa Mungu juu ya taarifa, kwa sababu kazi ya ndoto yenyewe ni kuonya, kukomboa, kutoa maelekezo au kutoa majibu ya kile kitu ulichokuwa unakiwaza au unamwomba Mungu. Sasa nataka nikusomee hapa Matendo ya Mitume sura ya Sura ya pili mstari wa 17 ili uone mstari wa 17 sura ya pili kwamba itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote. Ni watu wote, sio mmoja wala wawili wala watatu. Kwa hiyo usishangae unaota, usishangae sasa unakuwa nabii, usishangae sasa unaanza kuona maono. Utashangaa kwa sababu hizi ni siku za mwisho ambapo Mungu anasema atakumwagieni roho. Unaona? Na sasa na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, lakini na wazee wataota ndoto. Kwa hiyo vitakuwa ni vitu vya kawaida, na dunia tunakoelekea sasa hivi hayo mambo yanaenda kuwa ya kawaida. Kwa ukiona namna hizi tatu, wewe ugundua hii ndoto kweli ni ya Mungu. Kwanza nimekwambia inakuwa na ishara isiyo ya kawaida. Pili, nikasema mwendelezo wa mazungumzo au yanayoendelea kwenye maisha yako, au sala ulizokuwa unaomba, au vitu vinavyoendelea kwenye maisha na mipango yako ya mbeleni, Mungu anaweza kuonesha pia kupitia ndoto. Lakini tatu, huwa zinajumuisha ile ndoto, unakuta inajumuisha hekima ya kimungu. Naitwa Apostle Johaness John, na hisi leo utakuwa umegundua kitu cha maana ambacho hakitokusumbua tena. Inawezekana umekuwa ukiota lakini hujui ufanyeje, utafsirije ndoto. Kwa kupitia haya utajua kweli, na bila shaka utakuwa hauna changamoto tena. Lakini zidi kumwomba Mungu azidi kukufungulia zaidi na kukupa hekima ya kuweza kujua ni namna gani uweze kutabiri na kutafsiri ndoto zako, kwa sababu inakuwa ngumu sana kuamini watu kwamba wakutafsiri ndoto, lakini pia inakuwa ni ngumu sana kwamba kwa kila ndoto upate nabii wa kukutabiria, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe inabidi ukae chini ya mafundisho, anza kumwomba Mungu pia hekima na roho wa kuweza kutambua, ili uwe unapata ujumbe usiogushiwa kutoka kwa Mungu mwenyewe juu ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Mimi nawapenda kuliko kitu chochote. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote kabisa hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.